Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusu mchungaji lakini pia comedian Masanja Mkandamizaji. Kwa mara ya kwanza ameweza kuandika haya ama ametoa ujumbe huu baada ya kusambaa mitandaoni taarifa za katibu wa kanisa lake la Feel Free Church linaloongozwa na yeye mwenyewe Masanja Mkandamizaji kwamba alijiua na kuacha ujumbe unaoonyesha kwamba akimlalamikia mke wa mchungaji Monica. Masanja Mkandamizaji ametumia ukurasa wake wa Twitter kuweza kutwiti video fupi ambayo yuko na mke wake wakionekana wanafanya maombi na kusema kila kazi na gharama yake, hata tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, akiandika kwa herufi kubwa. Akasema pia hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wetu yu hai. Hiyo ni tweet ambayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ina trend sana, watu mbalimbali wameweza kuwa wakitoa maoni yao kwa namna tofauti. Lakini pia akaweza kutwiti tweet nyingine ambayo anasema kwamba God first all day every day, kwamba Mungu kwanza kila siku na kila saa. Lakini pia akasema pray, sali, it will be okay, kwamba usisahau kusali, kila kitu kitakuwa sawa. Hadi maneno ambayo ameweza kutoa mchungaji Masanja Mkandamizaji kupitia Twitter yake, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kwa namna tofauti kutokana na kwamba taarifa hizo ziliweza kusambaa kwa namna kama hiyo, na watu mbalimbali wameguswa na hizo taarifa, wengine wakiweza kutoa shutuma, lakini pia wengine wakiwa wanasema alichokifanya Masanja Mkandamizaji ni kitu kizuri. Lakini pia nimeweza kuona tweet nyingine kutoka kwa Monica Masanja ambaye anasema kwamba Bwana ndiye tumaini langu, yeye ndiye atoaye hukumu ya haki bila upendeleo, kwamba anaamini Mwenyezi Mungu ndiye tumaini lake na yeye ndo anatoa hukumu ya haki bila upendeleo wowote. Kwa hiyo ni taarifa ambazo this time zina trend kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akitoa maoni yake na nimeisogeza hapa vizuri sana. Hope na wewe utakuwa na maoni yako, just drop hapo chini below kwenye comment section kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ungana kwenye video, pia usisahau kusubscribe kama bado, pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii. Jina ni moja @MwendokasiTV pamoja na Tem TV. I go by the name Stefano Tem, all the way from Tanzania 255. Kwa leo sina la ziada, till next time. Shout out to my producer director MK. Bye bye. Ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.